Benchi la wanafunzi, jifunze kwa vitendo.
Mimi nataka uweze kuzungumza wewe, unahisi kitu gani hasa serikali iende ikabuni kuweza kutokomeza zaidi vitendo hivi vya rushwa nchini?
Asante sana kakaangu Mahir kwa kuweza kunipa fursa hii adhimu na mimi leo kuweza kuishauri ama kutoa maoni yangu kwa serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya changamoto zima ambalo ama tatizo inayoikumba nchi yetu ambalo ni swala zima la rushwa. Kusema la ukweli, rushwa ni changamoto kubwa ambayo serikali yetu inapitia, haswa unapokuta katika aina mbalimbali ambazo mtu anapokwenda pengine kutafuta kazi anaambiwa atoe rushwa, pengine wanapokea rushwa kwa njia tofauti tofauti. Hili jambo linakwamisha sana maendeleo ya nchi yetu na hususan maendeleo haya anayofanya Mheshimiwa Rais wa awamu hii, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sasa mimi maoni yangu ni kwamba jambo la mwanzo, ili kuweza kuitokomeza rushwa katika nchi yetu hii ya Zanzibar, basi ni lazima viongozi tutende haki na uadilifu katika majukumu yetu. Kiongozi hupaswi kuwa na tamaa, bali unatakiwa uwe mwadilifu na mcha Mungu katika kuipenda ile kazi yako. Urizike na kile ambacho unakipata, usitake kikubwa ambacho kitakupelekea wewe kuweza kupoteza utu na kutokuwa mzalendo wa nchi yako. Hilo la mwanzo, na washauri viongozi wetu wanaoiongoza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini la pili, nashauri ZAECA, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Zanzibar. Tunaamini kuwa inafanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa rushwa inatokomea kabisa katika nchi yetu. Ndio maana anaweka mijadala mbalimbali kwa viongozi mbalimbali, ili mradi tu viongozi wapate uelewa wa kuachana na swala zima la rushwa katika nchi yetu. Hivyo mimi nawashauri ZAECA ya kuwa waandae kongamano maalumu litakalowahusisha viongozi wa dini mbalimbali, ikiwemo dini tukufu ya Uislamu, dini ya Kikristo na dini nyinginezo. Watoe nasaha za kiimani zaidi kuwajenga viongozi juu ya swala zima na madhara ya rushwa katika nchi yetu, kwa sababu tunaamini ya kuwa nchi itakapotokomeza rushwa kabisa kwa kila mmoja, kuangalia chini hadi juu, basi nchi yetu itapata maendeleo makubwa kama tunavyoyaona sasa hivi katika nchi. Asante sana, nashukuru.
Bwana Zana Zen, tumeweza kumsikia mwanafunzi vile ambavyo ameenda kuishauri serikali, lakini pia taasisi ya kupingana na kuzuia vitendo vya rushwa nchini ZAECA. Kabla hatujaendelea mbele, tuende tukasikilize na kwa upande wa wanafunzi wa kike nao wana maoni gani kuweza kuishauri serikali hasa katika vitendo hivi vya kupambana na kuzuia rushwa nchini. Karibu.
Asante sana. Kwa upande wangu mimi nitagusia lile lile ambalo aliligusia Mheshimiwa Idi kwa Serikali ya Mapinduzi lazima ipambane haswa kwa hili swala zima la rushwa. Kama tunavyojua, sio serikali tu au sio watu tu, bali mpaka dini yenyewe pia imekataza swala zima la rushwa. Na pia watu tuache tamaa, la kwanza. La pili, ukijiona uko katika madaraka usiwashawishi wenzio kuwa nao watapata madaraka kwa kujiingiza katika au kwa kuwapa rushwa ili uongezewe cheo katika serikali.
Mtazamaji, nadhani umeweza kuona na umesikia maneno haya mazuri kutoka kwa wanafunzi hawa kutokea skuli ya sekondari ya Ng'ombe ambao wapo kidato cha 5 hivi sasa, wanaendelea kusoma na ili kuweza kutimiza malengo yao. Nadhani tuweze kumpa maiki mwanafunzi mwingine ambaye yeye sasa ndo ataenda kutuambia zaidi, na yeye pia ushauri wake ni upi, maoni yake ni yapi. Bado tunaendelea kulizungumzia swala la rushwa. Ifahamike ya kwamba kama inavyotambulika ya kwamba rushwa ni adui wa haki. Ndio tunataka kumuondosha huyu adui wa haki.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu, ushauri wangu katika taasisi ya ZAECA ni kwamba jambo la kwanza linalotakikana lifanyike ni kwamba tuwajue kwanza hao wanaokula rushwa. Na tutajuaje? Ni kuandaa kikosi maalumu cha uchunguzi wa kuwatambua hao watu wenyewe wanaokula rushwa, wanaojihusisha na swala zima la rushwa. Alafu pia tuandae mkakati Mkakati maalumu, mtu akishagundulika kwamba ndo anajihusisha katika swala zima la rushwa, aandaliwe adhabu maalumu hata kama ana cheo gani, kutokana anarejesha maendeleo nyuma ya nchi. Yangu ni hayo tu, kianzishe kikosi cha yani spy, watu ambao wanachunguza ni watu gani wanaokula rushwa.
Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya mwanafunzi kutokea hapa skuli ya sekondari Jang'ombe. Nadhani mmeweza kusikia ZAECA salamu zenu hizo kutoka kwa wanafunzi hawa. Na tuje kwako pia, na wewe pia unaishauri nini serikali?
Haya, asante. Mimi jambo la mwanzo ambalo naishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa hicho kikosi yani au kitengo cha kuzuia rushwa ZAECA, yani kwanza elimu, yani itolewe elimu juu ya swala zima la rushwa, kwa sababu kuna watu bado hawajui yani hii rushwa ni kitu gani, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukaambiwa fanya kitu fulani ndio upate kitu fulani, lakini wewe usijue kama hii nini ni rushwa. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu. Halafu kingine, yani serikali iwe na mkakati. Kuna baadhi ya viongozi katika hii serikali yetu labda wanakula rushwa. Kwa hiyo wale viongozi kama alivyosema mwenzangu Abdul Latifu wasifumbiwe macho. Yani serikali iwe na utaratibu wa kila baada ya muda kuchunguza yani kuchunguza sekta mbalimbali ikiwemo labda wizara ya elimu na wizara nyingine, yani kuangalia wale watu ambao wanakula rushwa ili wapate waondoshwe, kwa sababu tukiangalia saa nyingine utamkuta kiongozi fulani yupo, yani yupo sana katika madaraka. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo.
Hizo ni shauri za wanafunzi hawa, kama nilivyokuambia awali kwamba tupo leo katika skuli ya sekondari Jang'ombe. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Mafunzo Online TV kwa kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali, hususan katika upande wa kijamii. Nikiwa niko tamati ya kuweza kufunga mjadala huu kupitia nyinyi wanafunzi, mnawaambia nini watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa?
Asante sana tena kakaangu Mahiri kwa kuweza kunipa fursa hii muhimu kabisa. Mimi ninachoambia wananchi wenzangu, raia wenzangu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Tanzania kiujumla, kwamba rushwa ni adui wa haki. Ikiwa tutataka maendeleo kama tunavyoyaona yazidi kuliko hivi sasa hivi, tunaona mabarabara yanajengwa, maskuli kama haya ya Minalali yapo, tunatizama vituo vya afya kibao na mambo mbalimbali. Kusema la ukweli, mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar Baba Hussein anatufanyia katika nchi yetu. Haya yote yanatokana na kodi inayokusanywa ambayo hailiwi kwa kupitia njia ya rushwa wala haitolewi kwa kupitia njia ya rushwa. Hivyo tujitahidini, usikubali wewe kupokea rushwa yoyote ile kutoka kwa yoyote anayekupa rushwa. Na wewe unayetoa rushwa, usikubali kuanzia leo kutoa rushwa kwa kiongozi yoyote yule. ZAECA ipo. Unapoona kuwa kiongozi fulani kakwambia utoe rushwa ama taasisi fulani imekwambia itoe rushwa, basi nenda kwa ZAECA kwa ajili ya kutoa taarifa kuwa mimi nimeambiwa nitoe rushwa sehemu fulani, na mtu huyo atachunguzwa na atachukuliwa hatua inayostahili. Kwa hakika maendeleo yanakuja endapo sisi sote tutakuwa makini kuachana na rushwa katika nchi yetu. Zanzibar bila ya rushwa inawezekana, kwa pamoja tunaweza. Asanteni sana.
Shukrani. Tumesikia maoni ama tumesikia maneno kutoka kwa mwanafunzi huyo wa kiume ambaye ameenda kutoa ushauri kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kuacha kuweza kutumia mtindo huu wa kuweza kutoa rushwa, kwa sababu ni tunafahamu ya kwamba rushwa ni adui wa haki. Nikija kwenu upande wa wanafunzi wa kike, lakini nanyi pia mnawaambia nini hasa hawa watu ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kutoka hii leo? Naomba hii uniambie wewe.
Haya, asante. Mimi ningependa kuambia wote ambao wanajihusisha na masuala ya rushwa, haswa wanaopokea, kwa sababu wao ni changamoto kubwa inayopelekea kurudisha nyuma maendeleo. Yaani kwanza kiongozi usiruhusu swala la kupokea rushwa, kwa sababu kwanza mfikiria yule mwananchi ambaye unamtaka atoe rushwa. Kwanza unamkandamiza, kwa sababu yeye mpaka akafika kwako, labda kama kutaka ajira ana changamoto. Kwa hiyo wewe usichukue fursa ile kutaka kumnini, yani kumkandamiza mpaka unipe labda kiasi fulani cha pesa ndo nitakupa kazi. Kwa hiyo viongozi yani wasimamie uadilifu katika uongozi wao. Asante.
Asante, shukran. Nadhani umeweza kusikia mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Mafunzo Online TV kutokana na ushauri na maoni ya wanafunzi hawa, lakini pia kwa wale ambao wanajihusisha na vitendo vya rushwa kutoka leo ambapo unatutazama kupitia Mafunzo Online TV kama nilivyokuambia awali, basi kemea vikali vitendo vya rushwa, pinga vitendo vya rushwa kwa maendeleo ya taifa. Mimi nataka ni tufunge mjadala wetu kwa kauli ambayo inakwenda kusema kwamba rushwa ni adui wa haki. Mimi nitaweka maiki kati, nitasema rushwa ni rushwa, nyinyi mtamalizia ni adui wa haki, si ndio? Tumefahamiana, si ndio? Rushwa
Ni adui wa haki.
Asanteni sana, tupungie mkono Mafunzo Online TV, na baada ya hapo tutapata zawadi zetu kutokea kwa wale wadhamini ambao wameweza kutuwezesha sisi kuweza kufika hapa ambapo ni chuo cha Mafunzo Vocation Training Center. Lakini nikwambie wewe kama mzazi ambaye unatafuta suluhisho la mtoto wako mara tu baada ya kuweza kumaliza shule, basi chuo pekee ambacho unafaa kumpeleka mtoto wako basi ni Mafunzo Vocation Training Center. Atakapofika hapo atakuwa amepatiwa mafunzo yale ambayo yanastahiki, lakini pia kwa ada nafuu ambayo inakupa wewe mzazi kuweza kulipa kwa awamu na kuweza kufanya mambo yako kwa mahiri na kwa umakini kabisa kwa maendeleo ya mtoto wako na jamii kwa ujumla. Basi ni Mafunzo Vocation Training Center. Hii ni Mafunzo Online TV.